Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Jina langu ni Presenter Vendy, mwanahabari wako ambaye anakuletea masuala ibuka katika jamii, katika nyanja ya siasa, muziki na kijamii. Kwa hivyo basi hivi leo tunazama katika suala la kisiasa ambapo tunaangazia kuna majina ya matoleo wa bunge ambao tangu waingie katika bunge ya mwaka 2022 wanasema kwamba kuongea kwao ilikuwa tu walipokuwa wakiapisha, lakini hawajaweza kuchangia katika mijadala bungeni, kuleta miswada na kushughulika mambo ambayo yanahusu jamii zao. Kwa hivyo basi niko na mgeni wangu kila siku ama rafiki yangu kila siku ambaye anaweza kunisaidia kudadavua mambo haya. Jina lake ni Kamula. Kamula, vipi?
Fiti fiti kakangu, niko salama kakangu.
Uko salama? Je, tukienda direct kwenye mada, majina ambayo yametolea kabla sijaanza kuyataja, je, hao wabunge ambao wako katika bunge na hawajaweza kuongea wala kufanya kuleta miswada kwenye bunge, je, unadhani kwamba wametekeleza wajibu wao ama wamekosa kutekeleza wajibu wao?
Naam. Hawajatekeleza kamwe, hawajatekeleza wajibu wao manake chanzo kikuu kwa wao kutumwa bungeni kilikuwa nini? Kuwakilisha wale watu wao kutoka maeneo bunge tofauti tofauti. Hicho ndo kilikuwa kiini haswa cha wao kuja bungeni. Naam, walipigiwa kura kwa nini? Walipigiwa kura ili mradi wawakilishe hawa watu matakwa yao kutoka nyanjani mashinani kule na kuyaeleza waziwazi kule bungeni, kutetea masuala fulani kuanzia miundo misingi hadi mambo tofauti tofauti, kwa mfano ya elimu, masuala ya afya na masuala mengine tofauti tofauti. Naam, waliingia bungeni ili kutetea jamii katika masuala tofauti tofauti, kuanzia kwa masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya miundo misingi na mambo mengine mengi sana.
Basi Kamula, kuna Oscar Sudi ambaye anaongoza katika orodha hiyo, amesema kwamba yeye aongee kwenye bunge lakini anaongea kwenye ground.
Naam.
Oscar Sudi ameweza ndiye ambaye anaongoza orodha hiyo.
Naam. Naam, kitu ambacho pia ni changamoto kwenye ripoti hii ni wangejaribu kutuelezea kwamba hawa wanabunge wabunge ambao hawaongei bungeni kule kwao kuko namna gani? Je, wanafanya kazi kulingana na mujibu wa sheria, kulingana na yale makadirio ya bajeti ambayo wanapewa kila mwaka, kulingana na zile pesa ambazo zinatumwa katika maeneo bunge tofauti tofauti? Je, wanazifanyia kazi ipasavyo ama hizo hela wanazitia mfukoni?
Yeah.
Naam.
Tukisonga mbele, wale ambao naojua kuna Paul Abuor kutoka ni mbunge wa Rongo, alichaguliwa na chama cha ODM, pia yeye anasema kwamba ni bubu bungeni. Tukisonga mbele tu Charles Gimose Gumini alichaguliwa na chama cha ANC, anatoka kule maeneo ya Misi kule Vihiga County.
Naam. Naam.
Kwamba ni awamu yake ya tatu, mambo yake hayako sawa kule, watu wa Vihiga kidogo.
Naam.
Charles Gimose, mimi ni mkazi wa eneo hilo, sincerely saying, done nothing.
Naam. Kuchangia hapo pia vile vile tunaweza sema kuwa unajua taswira kamili ambayo inayotupa sisi kama watu wa jamii tunapoangalia televisheni tunapata mbunge yule ananyamaa. Kule kunyamaza huwa kunamaanisha kwamba hakuna chochote kaunti pale maeneo bunge, eneo bunge lake liko sawa, hakuna tatizo lolote, aleti mswada wala achangii mswada, kumaanisha wako shwari.
Ndio.
Na ukiangalia ukirudi kule nyanjani kabisa unapata watu wake wale watu wa maeneo bunge hayo wanateseka sana. Utapata barabara ni matope, hamna miundo misingi, shule hamna, hamna umeme, vitu tofauti, hospitali hamna.
Shule, vyoo, hospitali. Kwa mfano kama kaunti ya Vihiga au kule Hamisi, kupata hospitali imekuwa vigumu, madawa ipo, barabara zimeharibika kule, majumba yanaanguka, mambo tu ni mengi tu.
Naam. Naam.
Tumefika, kuna jamaa anaitwa Joseph Tunoi wanatoka Kuresoi South, ni mbunge wa UDA. Kuna Mathai Nyamambe ni mbunge wa Kuria West, chama cha ODA, cha UDA. Kuna Samuel Kinuthia Kachobe ni mbunge wa Subukia UDA. Kuna Patrick Baraza Simiyu, huyu ni mbunge wa Cherangany, alichaguliwa na DAP-K.
Naam.
Na tukisonga mbele kuna anaitwa Paul Chebor Kibet, Hapo ni Warongai hapa UDA tu. Sijui Rongai ni Rongai, kuna vile mvua imenyesha juzi nimeona kwamba watu wamegoma kule hadi wakafunga barabara.
Naam, vitu kama hivyo ndo sasa vinadhihirisha waziwazi kuwa wale wabunge hakuna kitu wanachokifanya, manake wananyamaa, alafu kule kwao kuna lemaa.
Kuna jamaa anaitwa Dana Joseph Hamisi, huyu ni nominated, alichaguliwa mbunge huru, alichaguliwa na chama cha ANC. Huyo kazi yake I think ukiwa nominated wewe hauna eneo bunge.
Lazima uonyeshe, unajua ukiwa nominated wamekuchagua kwa misingi fulani, lazima wewe uonyeshe ule ushupavu wako. Lakini sasa ukienda kule umeenda tu kulala kule,
kula tu fedha. Kuna Steven Karani Wachira kutoka Laikipia West alichaguliwa na UDA, pia ni bubu bungeni. Kuna Mohamed Sud Mashale kutoka Mvita, alichaguliwa kwa chama cha ODM. Kuna Irene Njoki, mbunge wa Bahati alichaguliwa na chama cha Jubilee. Kuna Alfred Mutai kutoka Kuresoi. Kuna Patrick Osero kutoka Borabu chama cha ODM. Kuna Clement Sloya kutoka Sabatia, eneo bunge la Musalia Mudavadi, mkuu wa mawaziri.
Wamenyamaa tu wote.
Kwa Clement Sloya ni mara yake ya kwanza kwa kwenye bunge, unaona kwamba bado anajifunza ama vipi?
La. Tukimfananisha mtu kama huyu wa pande wa Wanga huyu Salasya.
Salasya.
Salasya ni mara yake ya kwanza na bado ni kijana shupavu. Ukimlinganisha yeye na huyu mbunge lazima udhihirishe at least uonekane we ni mtu kutoka maeneo fulani.
Ukiongelea Salasya na kweli amejituma kweli kweli.
Yeah, Salasya amejituma na anaongea ukweli.
Ukiangalia kwenye bunge yeye mara mingi lazima kuna siku ameambia Wetangula, spika wa bunge, kwamba sisi mamonos mnatuonea sana.
Naam, alikuwa labda alikuwa anafinywa mahali fulani, ndio maana unajua ukifinywa lazima uinuke juu useme nafinywa mahali fulani.
Wanasema second last kuna Bare Hussein Abdi, ni mbunge wa Tarbaj alichaguliwa na UDA. Na kuna George Aladwa wa Makadara hapa Nairobi. George Aladwa amekuwa ni tuseme kwamba anataka ugavana kule Vihiga.
Anataka ugavana.
Tuseme kwamba huyu kidogo siasa za Nairobi kidogo amesema kama watu wa Makadara mtanihurumia kidogo. Tukiangalia Aladwa anataka ugavana kule kaunti ya Vihiga. Ukiangalia kwamba ni anatoka jamii ya Maragoli.
Naam, lakini lazima ajiulize amefanya nini Makadara.
Hivyo basi
Amefanya nini Makadara kule kabla ang'anie ubunge kule ugavana kule maeneo ya Vihiga. Lazima ajiulize.
Itabidi tumezamia eneo bunge la Makadara tuone kwamba Makadara imeendelea ama tu ameweza kula fedha zao. Haya ni mabaadhi tu ya majina ya wabunge wenye ambao wanaongea na ambao ni bubu kwenye bunge. Kama mbunge wako ametajwa hapa, anapokuja Krismasi muulize mbunge, ukitupwa unga wa chapati, ukitupa sukari, je, barabara yetu iko vipi? Hospitali ziko vipi? Miundo msingi iko vipi pale? Anajua kwamba unajua wananchi hawezi kuelewa kwamba mbunge si kupa shilingi 50, si kupa shilingi 200. Ukiangalia kuna vijana wengi wamemaliza shule za upili, wanahitaji hizi ni basari, wanahitaji mwelekezo, vitu kama hivyo.
Kazi, ku create kazi tofauti tofauti katika maeneo mashinani na maeneo tofauti tofauti. Na mkubuni vile vyuo vya anuwai vipo wapi mashinani kutoka haya maeneo bunge tofauti tofauti. Ni lazima waulizwe maswali kama hayo. Wako na uwezo wa kufanya hivyo lakini hawafanyi hivyo. Naam.
Una jambo lipi la kuongezea katika majina hayo tumetaja, na warekebishe vipi ama wangali na muda?
So kile kitu ambacho mi naweza kusisitiza kwa yakini, naweza sema kuwa hata iwapo kuwa wewe uongei, lakini lazima kuna kitu unachokitekeleza kule katika eneo bunge lako. Isiwe tu unakaa mbumbumbu bungeni. Lazima uonyeshe, udhihirishe kwamba unawakilisha wananchi zaidi ya 30,000, 20,000 katika eneo bunge lako. Ili kuonyesha hivyo lazima ulete miswada tofauti tofauti na ulete mambo yanayochangia kuanzia kwa afya, kuanzia kwa miundo misingi, elimu, kuja kwa vitu tofauti tofauti.
Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi sana.
Naam.
Tufungie hapo kwa sasa, lakini next topic ambayo inakuja itakuwa pale, itakuja siku ya Ijumaa. Je, hapa hii tutaikat. Kuna ripoti pia ya kutolewa ikisema kwamba wabunge wanakula marupurupu ya walinzi wao ambayo ina shilingi 4,000 Basi maoni yenu yaje kuja, je, tuangazie vipi? Kama unataka kushirikishwa pia useme. Shukran, jina langu ni Presenter Vendy, tukutane katika next episode.